Katika safari yake, gavana wa Isiolo hapo jana katika eneo la Elsa aliweza kukagua miradi ya maendeleo iliyofanikishwa na serikali yake. Gavana Guyo alipotua Elsa, mradi wake wa kwanza wa maji ulikuwa ni huu hapa, mwenyekiti wa mradi huu akieleza manufaa yake, huku akieleza kuwa unawafaidi zaidi ya wakulima 100, shule na zahanati katika eneo hilo.
Ya, hii ni mradi wa zamani, lakini juzi kupitia ufadhili wa kaunti tuliweza kupata kuongezewa.
Eh. Yeah. Yeah.
Tulikuwa tunatumia hii tanki tunaona ya.
Zamani ilikuwa ni
Na hii ni mradi ambayo iko na wakulima, iko na farmers ambayo ni karibu 100.
mm. Yeah.
Alafu ni mradi ambayo imekuweko tangu zamani ikawa mzee.
Mm. Mm.
Sasa juzi kupitia mradi tukawezeshwa kufikia wakulima wengi.
Mm.
Na pia institutions zinatumia the same maji. Kuna Elsa Secondary School, kuna Elsa Primary School, kuna APU dispensary.
Oh, shule. Ah. Mm.
So hizo institution pia inatumia hii maji. So kuna wakati maji ilitufinya mpaka kiwango ambayo tutaweza kufikia watu, lakini kupitia mradi wa juzi tumeweza kupata tank, kuna piping ambayo imefanywa.
Mm. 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 Okay.
Yes.
Kwa hivyo ni mpaka huko ndani.
Pipe imeingia lakini haikuweza kufikia members wote, lakini imeweza kufikia
4 kilometers. Ah.
40 farm.
Imefika 40 farms.
yeah, hao ndio wamefikiwa kwa sasa.
So will you expand it?
Yeah, with the coming project tutafanya expansion.
Yeah. Okay.
Hata hivyo, changamoto hazikosi.
So changamoto kidogo ni najua population inakuwa, wakulima wameendelea kuwa wengi na maji bado ni kidogo.
Mm. Yeah. Mm.
Sasa tunaona maji ni tanki tumejengewa, lakini ukiangalia kutoka from the intake tulikuwa tunahitaji hiyo intake pia ipanuliwe na ile uwezo wa maji wa kubeba maji mengi.
Mm. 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 Ah. Mm. Mm.
Hiyo ni changamoto moja. Changamoto ingine pia ile ambayo tunapitia kwa project, the way tunatumia water system, tunatumia furrow. Ikifika kwa shamba tunamwaga chini, so ikimwaga chini maji yanapotea. So pia tulikuwa tunaomba kwa ufadhili mwingine mambo ya drip irrigation, hiyo itapunguza ile itafikia wakulima wengi kuliko hiyo furrow system.
Yeah.
So hiyo ndo baadhi ya changamoto ambayo tuko nayo. Yeah.
I hope you are taking notes.
Yeah, we are taking intake improvement ilifanywa na World Vision, eh?
Mm. Yeah.
Tuliwaomba, so wali extend from main source mpaka hapa. So hawa ndio walifanya from there. Sisi tukatoa from tank to the farms.
Baada ya hapo, Gavana Guyo alifululiza hadi katika mradi wa pili, huu ukiwa ni wa maji, ukiwa umefanikishwa na serikali yake kwa ushirikiano na mashirika mengine.
Gavana, hapa hii area ndio basket ya kusema kweli. Na angalia sasa hii maji. Hii maji saa hii ikiwa ukiona inasaidia farms kidogo. Imagine tukipindua kidogo iwe hata greenhouse ama drip irrigation saa. Hiyo maji itatumika hii area yote. Hiyo at least kuweka innovation kidogo kama drip na player kuweka tanks na something like that ni mzuri sana.
Wakazi hata hivyo waliweza kumweleza shida ambazo wanakumbana nazo katika eneo hili.
Shida moja kubwa tena ni bila usalama ni ngumu sana hata kulima chakula yako. Insecurity hapa. Na hapa ni corridor moja. Corridor tu. Unaona hii barabara umesimama. Hii barabara kuna ile inatokea hapo kwa Laga ile umepipia. Hii ndio njia moja ng'ombe na pitishangwa.
Ah, ikiibiwa.
Hiyo ya hapa. Unajua ni mzuri ufahamu. Ile ingine inapitia hapo tu nyuma ya hizi mamiti. Ile ingine iko hapa chini ya KWS, hii ni Lewa Down.
Hii ni milima gani hizi? Kwa hivyo ikitoka hapa ikiingia mlima imeenda kabisa.
Lewa Down. So na baada hii ni KWS iko hapo chini tu. So hii barabara hii ni corridor tu. And these guys do not have a single NPR. You can imagine. Ama mko naye?
Hakuna.
Iko hata NPR moja. Na tena sa ya mtu asikudanganye ati hapa ni pahali nyingine, ati wale wanakaa ni Samburu tu, ati wale wanakaa ni namna hii. This is purely a cosmopolitan area.
I can see that.
Hapa gavana pia aliahidi kutengeneza barabara inayounganisha eneo hili la Elsa na hata kuajiri vijana wawili kazi.
Nataka kuomba kidogo mheshimiwa, nataka kuomba kitu moja. Tashukuru kufika hapa. Kuna mchanga ambayo tunatoa hapa kwa karibu na jeshi hapa kwa Laga. Hiyo mchanga tunatoa hapa. Naomba tu hao vijana kwa sababu hata job opportunity. Elsa tuko vijiji tano. Na imagine hakuna mtu ambaye kwa Elsa amepata hata nafasi moja kwa kaunti. Sio tutafuta at least sales collector wawili wapate kazi.
Kwa hiyo barabara.
Done.
Hiyo ndio kitu ninaomba.
Imeisha hiyo, done. Si ni serikali yangu imefanya hii? Ile ingine si ni serikali yangu? Na nimesema barabara tutatengeneza. Na pia tutachukua vijana wawili hapa. Tutachukua vijana wawili hapa tuandike nini? Kazi, kwa sababu hawa vijana wakati ya kura walikuwa wanachunga mimi. Hawa vijana. Tutaandika wawili na wale wengine pia tutawashughulikia vile watapata kitega uchumi yao ya kila siku. Kwa sababu hatuwezi andika kila mtu nini? Kazi, si ndio? Vile inaendelea pamoja na hii barabara. Tumekubaliana hii barabara ni mbaya. Na kwa wiki 4 zijayo hii barabara tutaanza kufanya nini? Kutengeneza. Ni sawa?